Ya utukufu wa hekima. Kama tulivyotangulia kusema, hekima ni Kristo. Hekima sio kitu, hekima ni Kristo mwenyewe. Huyu Kristo ukimpata, utajiri wote wa hekima umekuja kwako. Maana hazina zote, Biblia inasema hazina zote za hekima na maarifa zinakaa ndani yake. Sasa ukitafsiri neno hazina, Nilikuwa naangalia kwenye dictionary yangu ya Biblia ninayoisoma, nikawa naona anatafsiri treasure. Treasure, anazungumzia treasure kama riches, utajiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utajiri wote wa hekima, utajiri wote wa maarifa unakaa ndani ya Kristo, ambaye huyo Kristo Mungu amemfanya kuwa hekima yake. Kwa hiyo tunapopokea hekima, tunampokea Kristo ambaye ndio utajiri. Haleluya. Huo ndio utajiri tuliopewa, ambapo kila mwamini hatakiwi kuukosa huo utajiri. Kwa sababu sifa za kupata huo utajiri ni kuamini. Ni kuamini. Ukishaamini, ule utajiri wote unaoitwa Kristo unaanza kukaa ndani yako. Sasa tutasoma maandiko. Fungua Efeso 3:8. Efeso 3:8. Very important. Karibu tusome.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye
Ongeza sauti.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nilipewa neema hii ya kuwahubiria mataifa utajiri wake Kristo usiopimika.
Bwana asifiwe. Huyu ni Paulo anaongea kwa kanisa la Efeso kwamba yeye aliye mdogo, akizungumzia udogo azungumzii umri, anazungumzia daraja la unyenyekevu. Sasa katika hiyo daraja yeye alipewa ujumbe wa kumsema Kristo ambaye huyo Kristo ndio utajiri tuliopewa, ndio utajiri wa Mungu. Very important. Ndio maana tunapokuambia nenda mtaani, nenda kawahubirie watu habari za Kristo, ni kwamba unakwenda kuwapelekea utajiri unaoitwa Kristo, utajiri wa Mungu ndio unawapelekea. Ndio maana hizi habari zinawageuza masikini, Zinawageuza masikini wawe matajiri, kwa sababu zenyewe hizi habari ndizo zinazobeba utajiri wa kweli. Huo utajiri wa kweli unaitwa Kristo. Bwana asifiwe. Sasa hao watu waliobeba Kristo, sisi tuliobeba Kristo, sisi ndio watu ambao ni matajiri wa kutisha. Sikiliza, kila utajiri ya ukisikia labda wanasema ya tajiri labda Dangote, Labda hilo tajiri mkubwa Afrika, pale kuna wamefanya tathmini ya utajiri wake, wakalinganisha na utajiri wa wengine, wakaona thamani ya utajiri wa huyu umeongezeka. Lakini mimi na wewe utajiri wetu hauthaminishwi, kwa sababu hauna kipimo cha kuthaminika, kwa kuwa Kristo ndio chanzo cha kila kitu.
Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika hapa duniani. Amejaza tu sehemu ndogo ya utajiri wake. Haleluya. Yeah. Vile unavyovijua na usivyovijua vyote kavizaa yeye. Na huyo ndiye anayekaa ndani yako, anaitwa Kristo, utajiri wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tunapokwenda leo kujifunza, tunajifunza kitu kinaitwa hekima kama nguvu ya kuuzaa utajiri. Yes, kwenye maisha yetu. Hekima kama nguvu ya kuuzaa utajiri kwenye maisha yetu. Nisikilize kwa makini, sitaongea sana. Ni hivi, kila mtu alipokuja kwa Yesu alipata masamaha ya dhambi. Yeah. Kila mtu ulipokuja kwa Yesu ulipata experience ya kupokea masamaha ya dhambi, kwamba Yesu alizifuta dhambi zako, aliziondoa dhambi zako. Kwake hakuna kuhesabiwa dhambi. Yaani wewe ukishampokea Yesu huitwi mwenye dhambi tena, unaitwa mwenye haki. Haleluya. Hii kazi imeshafanyika. Alipoenda msalabani alienda kubeba dhambi zetu. Apostle Nyakura Ndegi anasema wale waliokuwa wanampiga Yesu walikuwa wampigi Yesu, walikuwa wanapiga dhambi. Wenyewe walikuwa wanaona dhambi, ndio maana walikuwa wanapiga bila huruma, kwa sababu Yesu alibeba dhambi za ulimwengu. Sio tu alibeba dhambi, mpaka yeye mwenyewe akawa dhambi. My God. Jesus. Sasa nataka nikwambie kwa habari ya dhambi, tunaamini kwamba Yesu ulikuja kuzichukua dhambi zangu. Tunaamini. Haleluya. Tunakubali, na tunapokubali tunauona udhihirisho kwamba dhambi zangu zimeondolewa. Mimi sio mwenye dhambi tena. Unaanza kuona mpaka asili ya dhambi haina nguvu tena ndani yako. Yaani umeziacha dhambi na wewe ukatoka ukawa mtu mwingine bila dhambi. Uko huru kwa sababu uliamini. Praise God. Lakini alipoenda msalabani akubeba tu dhambi zetu. Kitu cha pili alichokifanya pale msalabani ni kuzichukua huzuni zetu. Very important. Naomba uniulize jirani yako, ni mara ya mwisho lini umewahi kuhuzunika? Tutasoma maandiko. Fungua pamoja nami Isaya 53. Tutasoma hapo mstari wa 4 na wa 5. Isaya 53, karibu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Aha. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu alipoenda msalabani kuna kitu kilitokea kwa habari ya huzuni zako. Kwa sababu hata masikitiko yako na huzuni zako alijitwisha.
Alikuja ili yeye achukue huzuni zako, yeye akupe amani yake. Kama alivyozichukua dhambi zako akakupa haki yake, ndicho anachokifanya. Anachukua sikitiko na huzuni zako, alafu anakupa amani. Ukumbuke Yesu aliteseka, alilipa gharama ili wewe usiwe na huzuni tena. Unatakiwa uamini kwamba mimi sio kiumbe cha kubeba huzuni wala masikitiko, kwa kuwa masikitiko yangu na huzuni zangu zilichukuliwa msalabani. Sasa nataka kazi ya Kristo ionekane imefanikiwa kwenye maisha yangu. Kama bado natembea kwenye huzuni, naonyesha ile kazi haijafanikiwa kwangu. Haleluya. Huzuni zina madhara. Kwa nini? Kwa sababu moja ya ugonjwa ambao daktari hawezi kudiagnose ni huzuni. Kwa maana ipi? Ukienda hospitalini hakuna kipimo cha kupima huzuni. Lakini mtu akiwa na huzuni anakuwa dhaifu, anakuwa mnyonge, amechoka, ameelemewa, anaonekana ana mzigo, haeleweki, kama mtu ambaye amekata tamaa. Sasa daktari anasema nimpe Panado au nimpe aspirini au nimchome sindano ya Valium akalale. Je, nikimpa hizi dawa atapona? Ndio madaktari waishia kusema, kapumzike. Sasa utaendaje kupumzika na huzuni? Ndio maana Yesu aliona mpaka karne hii hakutakuwa na dawa ya huzuni. Ndio maana alibeba tangia mwanzo. Naomba unielewe, eh? Wewe yamkini unathamini chanzo cha huzuni yako. Waza mama, acha tu niwe na huzuni. Hujui kilichotokea. Kwa hiyo ukishakuwa na huzuni, mtumishi wa Bwana, ukishakuwa na huzuni utavuka, utashinda, uta break through. Kwa mashetani yote yanafurahia huzuni ya watakatifu, kwa sababu huzuni yako ni lango la wao kufanya kazi. Kwa unatakiwa kuelewa kwamba huzuni zako zote mtwishe yeye, fadhaa zako zote mtwishe yeye. Usijisifie kwamba nina huzuni, kwa sababu unajua mtu akikosea anajificha ficha, lakini mimi nimekuja ku experience watu hawafichi huzuni zao. Kwa nini? Wanaona ni haki na ni halali kuwa na huzuni na watu wajue they don't care. Lakini kubeba huzuni ni janga, ni tatizo, unaelemea maisha yako na ole wako uwe mwenye ndoa. Kwa sababu ukiwa kwenye ndoa, kinachoathirika ukiwa na huzuni ni tendo la ndoa. Jesus. Kuna baba aligombana na mke wake, kugombana.
Wao kawa waongei. Sasa usiku umefika. Akamwambia mke wake kanuna, amenuna, ana huzuni, masikitiko. Akamwambia sikiliza, mimi na wewe tumegombana. Tumegombana kutoka hapa mpaka hapa. Lakini kutokea hapa kwenda huku tujagombana. Lakini sasa hata seksi chanzo chake ni moyoni. Sasa kama moyoni kuna huzuni, inatakiwa itoke sex yenye ladha. Kwa sababu sio bora sex, sex yenye ladha. Kwa Yesu akasema hawa nimewapa ndoa. Wakikaa kwenye masikitiko, wakakaa kwenye huzuni, watapata uchungu kwenye tendo la ndoa. Ni malaya tu ndiye hata akiwa na huzuni sex inaenda, maana iko kimkakati. Sikiliza, huzuni ni bonde la uharibifu, kwa sababu huzuni inapoendelea kukula moyo inazaa magonjwa ya kuonekana. Moja ya magonjwa yanayozaliwa na huzuni na masikitiko, pressure ya juu, ya chini, kipanda uso, migraine. Kuna kitu kinaitwa ulcers, vidonda vya tumbo. Unanielewa? Matatizo ya mifupa. Mifupa inauma, mifupa, kiuno. Unaelewa tatizo la kiuno? Na mimi nishawaambia watu, wazungu wametukosea. Kwa sababu kikawaida mwanadamu ameundwa aende chooni hivi. Ya, zoezi la kimungu hili. Uende chooni hivi. Sasa wazungu wameleta vyoo vya kukaa, zoezi limekufa. Wewe imagine, unatakiwa wameweka gym, lakini wamekulia, wameua zoezi la kimungu. Unajua jirani yako chooni unaenda mara ngapi kwa siku? Hey, Jesus. Hey. Sasa ukienda pale pia unatakiwa ukae. Jesus. Ukae, haleluya. Ukae uchuchumae kwa raha zako. Wewe mwenyewe utaamua dakika 5, dakika 10, dakika 20, ukiamua hilo lote ni zoezi. Kwa mpaka miaka 60, haleluya, ya utapoteza ute. Nakwambia miguu yako itakuwa iko flexible ya zoezi la kiungu. Ashukuriwe Bwana Living Water Church. Ukija hapa zoezi la kiungu linakuhusu. Kwa hiyo alibeba huzuni zetu. Alafu alichokifanya anasema adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake. Yaani Yesu aliadhabika ili kila siku uwe na amani, sio tu siku ya sikukuu, kila siku uwe na amani. Kuanzia Januari to December, siku 365 unatakiwa uwe na amani. Na hivyo ndivyo utakavyokuwa katika Kristo Yesu. Usipendelee sana kuvisifia vyanzo.
Sasa alipobeba huzuni, yeye hakuangalia chanzo gani kimezalisha huzuni. Alikuwa anajua vyanzo ni vingi, vyanzo vya huzuni ni vingi. Lakini yeye alienda msalabani akasema, mwanangu, huzuni huziwezi, masikitiko huyawezi, nipe mimi hapa, nipe mimi hapa, nakupa amani, mbadala wa huzuni, nakupa amani. Kama uamini, wewe utakuwa kila siku na huzuni. Na mimi nakwambia mifumo ya kiroho inaelewa. Wanajua wakitrigger hapo na huzuni, basi kila siku watakuwa wanabonyeza button hizo hizo. Yaani wewe ukisemwa una huzuni. Hey Jesus. Sasa asemwe nani? Asemwe nani? Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Asemwe nani? My God. Wewe ndio nuru juu ya kiango. Macho yote yakutazama wewe. Asemwe nani? Kama alisemwa Yesu, na wewe ni mwendelezo wa Yesu. Lazima uelewe. Oh, acha usiruhusu moyo wako kubeba huzuni, kwa sababu moyo wako haukudizainiwa, hauna uwezo. Mungu hakuupa uwezo wa kuchukua huzuni. Mungu aliupa uwezo wa kubeba amani. Na uzuri ameshafanya kila kitu ili wewe na amani. Anasema amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sio kama dunia itoavyo. Sikiliza. Wanasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna jambo la kuwakwaza. Sasa weka na huzuni lako, mtu akikusogelea, nimekwazika. Hai, wewe wa odi. Maandiko yanasema hakuna la kukukwaza. Wewe kila siku nimekwazika. Sasa ukisema umekwazika, tukusifie au? Sikiliza, unapokuwa na huzuni, unaanza kusababisha mambo hatari yatokee kwenye maisha yako. Watu hawapendi kuwa karibu na watu wenye huzuni. Kuna kitu lazima ukielewe. Uko kwenye ndoa yako, wewe kuto kumhuzunikia mume wako. Akitokea mtu katoka na shughuli zake, mwanamume wa watu si ajabu kabeba zege. Wewe unajua zege? Zege alilali mtumishi. Kabeba zege, kabeba siku nzima, anaambulia 40,000. Anarudi hapo hapo anakuta mwanamke kanuna. Jesus. Yaani zege kule ilikuwa limenuna. Alafu tena huku mwanamke tena kanuna. Anaponea wapi? Yaani saikolojia ya mwanaume, yeye anapambana anapambana, lakini akirudi nyumbani anataka amkute mke wake yuko kama uwe. Haya mahuzuni yako leo na yafe moyoni mwako katika jina la Yesu. Nakwambia ukiona mahuzuni hata utapata watu wa kukutembelea nyumbani. Sasa watakuja kufanya nini? Watakuja kufanya nini? Kwa sababu hawakuundwa kubeba huzuni zako. Aliyeundwa abebe huzuni zako, aumpi, umezishikilia mwenyewe. Nani mwingine aliye na uwezo wa kubeba mahuzuni yako? Mpe Yesu, na itoshe, mpe Yesu. Haleluya! Naona lango la huzuni limeanguka katika Kristo Yesu.
Andiko unalipitaga wapi? Ili andiko la zamani hili unalipitaje? Kama uliokoka, yani kipengele cha wokovu kimebeba ondoleo la huzuni. Lakini wewe umehuzunika. Jua lenyewe halihuzuniki. Likiamka asubuhi hilo. Ukizubaa linazogea. Nakuja. Ikifika mchana, hakuna mahali pa kujificha. Liko na kwambia hilo. Lina shout. Imagine jua lingekuwa na maneno. Wewe umekaa tu, umehuzunika. Ukihuzunika na maisha yako yanasimama. Lazima uelewe. Kristo alienda msalabani kwa ajili ya huzuni zako. Hivyo mimi nikiwa kanisani, my God, natakiwa ni prove beyond any doubt kwamba sina huzuni. Sitakiwi hata kuhimizwa, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Yaani hawatakiwi kujitahidi. Oh. Kabla hawajaanza mimi nipo. Jesus. Huyu Yesu alifanya pale msalabani, alifanya kitu cha tatu kinaitwa kubeba magonjwa yetu. Aliyachukua magonjwa yetu. Tutasoma kidogo. Tutasoma. Fungua moja na mimi hicho kitabu cha kinaitwaje? Tumesoma asubuhi. Fungua hapo. Mathayo 8:17.
Mathayo 8:17.
Karibu.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Bwana asifiwe. Ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya, mwenyewe aliyachukua, aliyatwaa, mwenyewe aliutwaa udhaifu na kuyachukua magonjwa yetu. Ujue hapo hataji ugonjwa, ameleta majumuisho paka katika generation hii hapa. Paka generation hii hapa. Mimi bado na sita kuita generation ya Gen Z, bado na sita. Kwa sababu Roho wa Mungu hajatuambia kwamba nyinyi ni Gen Z. Dunia ndio inawaita Gen Z. Lakini sisi hapa hatujapewa command na Roho Mtakatifu kwamba tuwa address Gen Z. Haleluya. Kwa sababu neema mlionayo ni ile ile ya Timotheo, ni ile ile ya Tito, ni ile ile ya Filemoni, ni ile ile ya Onesmo. Sasa anasema aliyachukua magonjwa yetu. Sasa ili uone magonjwa hayafanyi kazi kwenye mwili wako, unatakiwa uamini, kubaliana. Bwana asifiwe. Kubaliana na anachokisema Kristo kwa habari ya magonjwa yako, kwamba Yesu aliyatwaa, asemi hata aliyatwaa, alishayachukua, na udhaifu wowote alishauchukua ili mimi niwe na afya njema. Kwa hakuna ugonjwa kihalali unatakiwa uishi ndani yako. Hakuna ugonjwa kihalali. Ndio maana kwa ile kazi ameachilia, kuna kitu kinaitwa healing ministry, huduma ya uponyaji, ambayo hii huduma ya uponyaji haifanyi kazi kwa mchungaji tu, bali kwa kila aaminie. Tunasoma Marko 16, anasema kwa jina langu watatoa pepo, watapoza wagonjwa, hata wakila cha kufisha hakita wadhuru kabisa, watapoza. Ana maana wataponya wagonjwa. Kwa popote Hauna haki ya kuendelea kuhimili kuwepo kwake. Unatakiwa uamini. Praise God. Lakini kitu cha tatu, cha nne alichokifanya Yesu ni kutuweka huru dhidi ya utawala wa nguvu za mashetani. Biblia inasema ukisoma Efeso 4 ya Efeso 4:27. Efeso 4:27, 28. Hebu weka hapo. Yes, 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Bwana asifiwe. Pale tena hasemi pepo. Anasema wala msimpe ibilisi mwenyewe. Ibilisi mwenyewe shetani. Wala msimpe ibilisi, sio wajumbe wake, sio malaika zake. Yaani hata shetani mwenyewe usimpe nafasi, kwa kuwa hana haki kisheria kukaa kwako kwa sababu ya kazi ya msalaba. Ndio maana tuko hapa kutoa pepo. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi ya msalaba. Alinyang'anywa utawala, Akanyang'anywa funguo, Akabaki mtupu. Yesu akashangilia pale msalabani kwamba tayari ushindi umepatikana na watu wangu niliookoa wako huru dhidi ya kazi za mashetani zote. Kwa hiyo hakuna pepo, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna upiga bao, hakuna usoma nyota, hakuna madhabahu, hakuna chochote kinachokuweza. Kwa shetani akija kwako ni wewe umemtaka. Haleluya. Kwa maana ipi? Umempa nafasi. Lakini kwa kazi iliyofanyika msalabani anasema msimpe tena. Yaani mna mamlaka ya kutompa. Kabla ya kazi ya msalaba alikuwa anatawala kwa lazima, kwa sababu Adam alituuza. Alituuza tukawa chini ya utawala wa giza. Kwa hiyo Mungu akaja kwa njia ya Kristo kututoa tena kwenye gereza la mkono wa Ibilisi kwa damu yake mwenyewe. Alilipa gharama kwa damu yake mwenyewe. Leo hakuna shetani anayekuweza, labda uamue mwenyewe kumpa chumba, kumpa godoro, kumpa masofa mtumishi wa Bwana na masufuria unampikia humo ndani. Hey. Lakini hana haki. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu, mashetani yanahangaika na yanapotea kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kutoka kwake kinachoweza kutudhuru kwa namna yoyote. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Kitu cha tano kilichofanyika msalabani, aliuchukua umaskini wetu. Aliuchukua umaskini wetu. Tusome andiko Wakorinto wa pili 8:9. Wakorinto wa pili 8:9. Tusome.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Sasa tusome wote pale juu. Moja, twende.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Anasema maana mmejua, mmejua. Haleluya. Mmejua. Yaani ile lugha inaonyesha tayari. Tayari mmejua.
Kwamba huyu Yesu kazi iliyompeleka msalabani ilikuwa pia kwa ajili ya umaskini wetu. Kwa alichokifanya pale msalabani, anajua Yesu kwamba una umaskini wa kurithi, una umaskini wa kuzaliwa, una umaskini wa malezi, una umaskini wa makuzi, una umaskini wa kunuiziwa, una umaskini wa kutupiwa, una umaskini wa kutafuta mwenyewe, una umaskini wa ujinga. Anajua. Akasema kwamba kwa umaskini wowote leo nataka ujue kwamba mimi Yesu niliuchukua umasikini wako na kukupa utajiri wangu. Kwa Yesu anataka kumuona aliyempa utajiri anauishi utajiri. Oh God, hataki confusion kwamba amekupa utajiri alafu unauishi umaskini, unawaza umaskini, unaongea umaskini, unatenda umaskini, unalala umaskini, una harufu ya umaskini. Anataka kuona utajiri kutokea ndani. Haleluya! Kwa sababu Yesu utajiri wake ni wa ajabu. Kule duniani kuna utajiri ambao ni wa vitu vya kushikika, vya kushikika, full stop. Lakini Yesu utajiri wake unaanzia ndani. Hey, anakutajirisha kuanzia ndani. My God. Huku ndani anapokupa utajiri, ule utajiri sasa unaanza kuakisi. Bwana asifiwe. Unaanza kuakisi nje. Unajifunua nje utajiri ambao ndani umejaa, unaanza kujifunua nje, unaanza kuonekana kwenye vitu, kwenye njia, unaanza kuonekana utajiri kwenye maneno, unaanza kuonekana utajiri, lakini unaanziaga ndani. Mpe Yesu makofi kabisa. Sikiliza, mtu wa kwanza Adam kwenye bustani ya Eden. Ukisikia neno Eden, Eden manake ni the place of great happiness. The place of great happiness ndio maana ya Eden. Sasa Eden, my God, kulikuwa na mito, kulikuwa na mito. Mito ya Eden utaenda kusoma mwenyewe ya Mwanzo 2:10 mpaka 15. Utasoma mwenyewe. Kulikuwa na mito minne. Kuna mto mmoja unaitwa Pishoni. Wini anauelewa. Kuna mto mmoja unaitwa Pishoni. Huo mto unatiririsha dhahabu. Unatiririsha, sio maji, dhahabu zinatiririka. Kwa Mungu alipomuumba Adam alimpanda kwenye utajiri. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikwambie, wewe ndio Adamu wa pili. Wewe ndio Adamu wa pili. Wewe Adamu wa pili unaitwa Kristo, utajiri usiopimika. Wewe si kwamba una mito inayotiririsha dhahabu, lakini una mito inayotiririsha uzima wa milele. Bwana asifiwe. Nifate na kwenda kumalizia. Huyu mtu akaishi maisha ya ajabu kwa sababu aliufunua utajiri wa mbingu. Lakini Mungu anatuonyesha kwamba alimuinua mtu anaitwa Ibrahim. Huyu mtu tunamwita baba wa imani.
Tuna mahusiano naye. Kwa sababu pale tunapoamini katika Kristo, tukampokea Roho Mtakatifu, tunafanyika kwa imani kuwa watoto wa Ibrahim. Very important. Sasa huyu Ibrahim ni wa ajabu, kwa sababu Ibrahim alikuwa mtu tajiri. Lakini Ibrahim utajiri wake sio wa kuzaliwa. Ibrahim alianza kuwa tajiri baada ya neno kuja kwenye maisha yake. Hey, naongea na watakatifu, haleluya. Ibrahim alianza kuwa tajiri baada ya hili neno, hili neno, hili neno lililopewa wewe, hili neno liligeuza maisha ya Ibrahim. Hili neno linakuja kuleta utajiri kwenye maisha yako. Very important. Tutasoma kidogo. Fungua Mwanzo 13 mstari wa 2. Karibu tusome.
Naye Abramu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Tusome wote sasa, twende.
Naye Abramu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Anasema Abraham alikuwa tajiri sana. Hivi kwa nini aweke sana? Lakini anamaanisha hivyo hivyo. Alikuwa tajiri sana wa mifugo. Oh God. Wa fedha, wa dhahabu, wa watumishi. Alikuwa tajiri extremely. Nataka nisome hapa ili uweze kunipata vizuri. Bwana asifiwe. Now Abraham was extremely, extremely rich. Yeah. Abraham was extremely, I like the word. Yani kupitiliza. Kwa Kiswahili anasema sana, lakini sana haina uzito kama kupitiliza. Extremely, yani ile ambayo yani haineneki. Kuna wakati Abraham ilifika nchi ilikuwa haimtoshi. Haleluya. Watu waliokuja kwa Kristo, lazima tuamini utajiri tuliopewa ndani ya Kristo Yesu. Oh, nataka nikwambie tunapoingia ndani ya Kristo, sisi hatuitwi masikini, tunaitwa matajiri. Soma Ayubu 1:10. Ayubu 1:10. Tusome.
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Soma vizuri.
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Bwana asifiwe. Huyu mtu anaitwa Ayubu alikuwa tajiri mpaka mashetani yalistruggle. Yaani mashetani yanaweweseka. Hapana. Kwa nini huyu mtu ni tajiri hivi? Hapana. Yaani mashetani hayatulii kwa sababu ya utajiri wa mwenye haki. Hayatulii. Yanajua huyu akiwa tajiri athari yake ni kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yakaanza kuvamia utajiri wa Ayubu. Mashetani yakienda kwenye utajiri wa Ayubu yanakutana na kitu kinaitwa wigo. Wigo, haleluya. Sasa yanashindwa kupenetrate. Yakienda kwenye mifugo hayawezi kupenetrate. Yakienda kwa watumishi hayawezi kupenetrate. Yakienda mashambani hayawezi kupenetrate. Yakienda kwenye dhahabu hayawezi kupenetrate. Huyo kuongezeka. Shetani hawezi kupenetrate, akazidi kuongezeka. Haleluya, akazidi kuongezeka. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, shetani akaingia kwenye conference ya Mungu, ajenda yake moja tu, utajiri wa Ayubu. Haiwezekani wewe umemzingira huyu mtu, umemzingira. Kwa hiyo Ayubu, amini, shetani akaunda mada, akamwambia Mungu, huyu mtu hawezi kuabudu bure, anakuabudu kwa ajili ya hizi mali. Amejenga hoja, anamwambia Mungu, ondoa mali uone kama atakuabudu. Ondoa mali. Mungu akasema, na ujua moyo wa Ayubu, ayachukua mali. Mungu akaondoa wigo. Shetani alipiga, ni alipiga, ni alipiga kila kona, alichakaza kila kitu, akachakaza, akaharibu mpaka watoto, akaua kila kitu. Ayubu akaendelea kusujudu, akainama, akasema wewe ni Bwana. Akarudi tena kwa Mungu, akasema kumbe sio kwa sababu ya utajiri, nataka unipe mwili wake, nipe mwili wake. Ukianza kusoma kitabu cha Ayubu hutainuka mpaka ukimalize. Ni story ya kutisha ya mtu aliyetembea na Mungu. Nataka nikwambie, ndivyo utakavyoanza kuona umezungukwa na watu sahihi au sio sahihi ukisoma kitabu cha Ayubu. Kwamba kuna wakati ukipita, kwa sababu Biblia inasema tunaweza tukapita kwenye moto, tunaweza tukapita kwenye bonde la uvuli, tunaweza tukapita kwenye maji mengi. Biblia ina ushuhuda, unaweza ukapita, aseme utakaa, utapita. Sasa uwe na marafiki ambao hawana mwelekeo. Ndio maana issue ya kuwa na rafiki ni ajenda inayomhusu Mungu. Usiokote marafiki eti kwa sababu ana mawigi. Hai. Kwa sababu sijui ana nini, ana kigari kile kinaitwaje, kisanta. Jesus. Umebarikiwa. Sikia, Ayubu alipita mahali pagumu, lakini alishinda vita. Alishinda vita. Kile shetani alichokitaka kwamba Ayubu amkane Mungu hakikutokea. Hakikutokea. Bwana asifiwe. Lakini hapa tuna ushuhuda, mtu aliyetembea na Mungu alikuwa na miliki, alikuwa na mali, alikuwa na utajiri. Nataka nikwambie wewe uliyemchukua Kristo, fungu la kuwa na mali, fungu la kumiliki, fungu la kuwa na maongezeko ni neema yako. Unatakiwa uamini, unatakiwa uamini. Isaka ni kiumbe wa ajabu aliyewahi kuishi, kwa sababu Isaka, yani yeye ni kama sisi. Sisi tumezaliwa kwa neno na Isaka alizaliwa kwa neno. Lakini Isaka hakuwa maskini, hakuwa maskini. Isaka alikuwa tajiri. Tutasoma, fungua Mwanzo 26:13. Mwanzo 26:13. Tusome.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Bwana asifiwe. Azungumzie mtu mwingine, anamzungumzia Isaka. Na mtu huyu akawa mkuu.
Umewahi kumwona maskini anakuwa mkuu? Muulize jirani yako, tangu umezaliwa umewahi kumwona maskini anakuwa mkuu? Mtu akawa mkuu, akaongezeka na kuongezeka. Jesus. Akawa na miliki na mali na utajiri. Sikiliza, mfalme wa Gerari akasema hapana, ondoka, tunakuondoa kwenye mipaka yetu, ondoka. Kumbe utajiri ni roho. Huku amefukuzwa, alipoenda kule mbali na hao, my God, huyu Isaka akawa tajiri mpaka utajiri wake ukawa unavumia huku. Unajua utajiri una upepo, ukaanza kuvumia huku. Watu wa huko wakaanza kuathirika na utajiri wa mtu aliyempeleka mbali. Kwa sababu wakasema vyote tumemfanyia tukajua ndio anguko lake, lakini vyote walivyomfanyia ndio vikalipua na ndivyo ulivyo. Haleluya. Mimi nakwambia hata ufanyeje, utajiri wako asili yake sio duniani, unatoka juu na uko juu ya vyote. Hata wafanyeje hawatazimisha. Wakiamua kukuroga ndio utajiri una blast. Haleluya. Nakwambia wakileta chuma ulete inakuwa chuma upeleke. Mungu ameamua watu wake wawe matajiri. Mwambie jirani yako umekaa na tajiri hapa. Sikiliza. Watu wengine waliwahi kuwa matajiri. Yakobo, sitamuongelea, muda wangu umeisha. Mtu mwingine ni Yusufu, watu waliotembea na Mungu. Mtu mwingine ni Daudi. Watu walioishi zamani walikuwa ni matajiri kwa sababu ya neno, ushirika wao na Mungu. Pale ambapo wamejengwa kwenye shina linaitwa Kristo, ambao ni shina ambalo halina udhaifu, lina utajiri mtupu. Yale matawi yakaanza kufunua ule utajiri uliomo ndani ya shina. Na ndivyo maisha yetu yalivyo. Umejengwa ndani ya shina Kristo, na wewe ndio tawi katika hilo shina. Kwa hiyo wewe ndio unaye ufunua ule utukufu uliomo ndani ya shina. Matunda yote yanaonekana kwenye tawi, kwenye matawi ambayo ndio wewe. Nataka nikwambie wewe asili yako sio maskini. Haleluya. Umezaliwa mara ya pili. Oh, una asili mpya. Usije ukaniambia nilikotoka, nilikotoka. No. Ulikotoka ni wapi? Umetoka ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo ndimo ulimo utukufu wa maisha yako yote. Haleluya. Na waona matajiri wanaoshika fursa zote. Sikia. Sasa huu maskini unatoka wapi? Huu maskini unatoka wapi? Kitu cha kwanza kinachosababisha watu wawe maskini wakati wenyewe wamehesabiwa kuwa matajiri, kuishi kwa historia. Kuishi kwa historia. Mtu anaanza kujiona maskini kwa sababu ya alivyozaliwa. Anasema mimi siku nazaliwa mama yangu aliniambia, baba yangu alipanda baskeli, alikuwa anaendesha baskeli, mama yangu ndo amempandisha hapo juu, wanampeleka kujifungua. Na tulipofika katikati kabla ya hospitali, alijifungulia kwenye nyasi. Ndio nikazaliwa mimi mtoto naitwa Green kwa sababu nilizaliwa.
Zaliwa nyasini ndio ilikuwa leba yangu. Unaanza kumsikia ninaujua umaskini, ninaujua tangu nilizaliwa nyasini, naujua mimi hata leba sijui, naujua. Yaani wewe umaskini unaupalilia. Unaelewa? Unauelewa, yani unaujua. Unaukamba, yani unausikia. Yani yes, yani unaijua misingi umasikini. Yani ukitaka kueleza umasikini, yani uko deep. Lakini ya kale yalipita. Ya kale yalipita, sasa ni mapya. Hiyo historia sio yako. Hiyo historia sio yako. Wewe ni kiumbe kipya. Ulipozaliwa ndani ya Yesu, hukuzaliwa nyasini tena. Jina lako litabakia kuwa green, lakini historia imefutwa. Kwa shetani anakupiga na umaskini kwa sababu umeibeba historia. Unaanza, mimi mtoto wa maskini bwana. Mimi mtoto ni sifa. Mimi mtoto wa Yesu bwana. Mimi mtoto wa mbingu bwana. Mimi mtoto wa tajiri mbingu. Mimi mtoto wa maskini. Kwa jina la Yesu. Leo na laani maneno yote uliojitamkia ya umaskini, na ya laani kwa jina la Yesu. Kitu kingine cha historia kinachombeba mtu aendelee kujiona maskini wakati ni tajiri ni malezi. Malezi. Umelelewa katika hali ya umaskini mkali. God. Mzazi ikifika jioni, anaenda maporini, anaokota majani ili achemshe mle msurvive. Hujaenda shule kwa sababu ya umaskini. Oh God. Uliolewa ukiwa mdogo kwa sababu ya umaskini. Wakasema ngoja tuchukue hata na hao ng'ombe. Tuchukue na hao ng'ombe. Ng'ombe wangapi? Wawili. Mtoto kaondoka miaka mingapi? 12. Amepelekwa kwa nani? Kwa babu. Anaolewa na babu kwa sababu ya umaskini. Lakini nataka nikwambie sasa umeokoka. Umeokoka. Usije ukakaa tena kwenye hizo dhana kwamba mimi ni zao la umaskini kwa sababu ya lile tukio la kuolewa. Kuna mwanzo wa maisha mapya hapa. Haleluya. Hatuyahesabu yaliyopita. Kuna hapa mambo yamebadilika. Tena hili badiliko sio badiliko la kupakwa rangi, ni badiliko la kuzaliwa. Haleluya. Yule aliolewa na babu sio huyu. Huyu ni kitu kingine. My God. Mbingu inakutazama kitofauti. Kwa usikae na donge, niliolewa na babu. Kama unaye endelea kucheka na kufurahi. Ya, maisha yabadilika. Babu anaweza kawa kijana ghafla kwa sababu ya Kristo Yesu. Jesus. Maisha yabadilika mtumishi. Kitu kingine ni makuzi. Kuna malezi, kuna makuzi. Very important. Hivi vitu vitatu vinaweza kujengea fikra, fahamu kwamba niko kanisani, mimi ni maskini. Mimi ni maskini. Na shetani anapapenda hapo ili aendelee kukupiga na roho za kimaskini. Anasema mimi mlango wangu wa kuingilia ni huu. Anajitambua ni maskini. Hajawahi kukubali kazi ya msalaba kwamba ilimhamisha kutoka umaskini ikamleta kwenye utajiri. Hallelujah. Praise God. Very important. Yeah. Kitu kingine kinachoweza kukuwekea umaskini ni kuamini kuwa mimi ni maskini. Yaani unaamini. Unaamini mimi ni maskini. Unaamini. Na ukishaamini wewe ni maskini, na maana uamini wewe ni tajiri. Na ukumbuke unachokiamini ndicho unachokipokea. Praise God. Hebu tuiangalie akili ya maskini. Akili ya maskini. Kitu cha kwanza, akili ya maskini huwa inaogopa ugumu wa kujihatarisha. Akili ya maskini huwa inaogopa ugumu. Kwa hiyo yenyewe inapenda vitu vyepesi, havina gharama, haitaki tabu, haitaki kujisumbua. Namba 2, akili ya maskini haiko tayari kwenda nje ya box. Haiko tayari kwenda nje ya box. Imejiwekea mipaka. Unasema mimi siwezi kuvuka. Kitu gani kinitoe? Kitu gani? Kama mkopo nilikopa, na nyumba yangu ikauzwa. Kwa mimi siwezi kutoka hapa. Nilishafanya biashara, ikashindikana. Nilishaenda sijui wapi ikashindikana. Unakaa ndani ya boksi, uoni nafasi nje ya box. Namba 3, akili ya maskini huogopa kuviendea vitu vipya au mambo mapya au mambo ambayo akili yake haiyajui. Akili ya maskini huogopa kuyaendea mambo mapya. Namba 4, akili ya maskini imefungwa kuongelea utajiri. Akili ya maskini imefungwa kuongelea utajiri. Yaani maskini hayuko tayari kuongelea utajiri. Na leo mimi nawafungulia neema. Yaani kuanzia leo mtakuwa mnaongelea tu utajiri. Nataka ukawaita watoto wako uwaambie, nyinyi watoto wangu, mimi baba yenu ni tajiri. Haleluya. Mimi ni tajiri kuanzia ndani kwenda nje. Na sasa kuanzia sasa hivi mtaona matokeo ya utajiri niliobeba. Unawaambia mapito yote mliopita hamtapita tena, kwa sababu utajiri huu niliobeba lazima uwe na mwendelezo kwenye maisha yenu. Kwa sababu mimi sio maskini tajiri, hata nyinyi watoto wangu hamtakuwa maskini. Ninyi ni matajiri mnaokuja. Jesus. Unaanza sebleni kwako kuongelea utajiri, kwenye mkeka unaongelea utajiri, barazani uongei maneno ya mzaa, hapana, unaongelea utajiri. Nataka nikwambie moyo wako ufunguke, anza kuongelea utajiri. Utajiri unaongeleka. Afu imagine ukianza kuongelea utajiri, angalia moyo unavyofurahi. Moyo unafurahi. Hata unapoongelea utajiri, mioyo ya watu pia inafurahi. Hata watoto wako utaliona tabasamu ambalo hawajawahi kuliona. Anza kuongelea utajiri nyumbani mwako. Wokovu ni malango ya utajiri. Wokovu sio maskini. Wokovu ni malango ya utajiri. Haleluya! Mpe Bwana makofi na sifa. Akili ya maskini huwa inasema nimezaliwa maskini, nitaendelea kuwa maskini na nitakufa nikiwa maskini. Amefunga mahesabu. Nyingine, akili ya maskini ikiona ugumu huwa inajielemea kuchukua hatua. Ikiona ugumu huwa inajielemea kuchukua hatua. Umaskini haupendi ugumu, na ukiona umaskini ni mbaya sana, kwa sababu umaskini hautaki vita, hautaki vita. Ila utajiri ni roho ya kujiriski, ni roho ya kujiriski. Unajilipua, unapita pasipopitika, unaingia pasipoingilika, unasema yasiyosemwa. Roho ya utajiri ni roho ya vita. Roho ya utajiri haijui neno siwezi. Roho ya utajiri yenyewe inajua tunaweza. Yaani imechukua karakta ya imani. Imani haina kutokuweza. Ukiamini yote yanawezekana. Hivyo hivyo spirit ya utajiri haijui kutokuweza, inajua kuweza. Mlimani naweza, bondeni naweza, tambarareni naweza. Jesus. Haleluya, mpe Bwana sherehe kabisa. Akili ya umaskini huwa inasema neno moja: siwezi kupata fedha au mali. Siwezi kupata fedha au mali. Namba nyingine, akili ya umaskini huwa inasema maadamu nimeokoka inatosha. Maadamu nimeokoka inatosha. Kulikuwa na maskini mmoja anaitwa Lazaro. Alikuwa anakaa kwenye nyumba ya tajiri. Lakini Lazaro alikuwa na mke na watoto. Lazaro akiwa pale getini, hey Jesus, alikuwa na vidonda, hata kupeleka vile vidonda wakavisafishe hospitalini alikuwa hawezi. Sasa mbwa wa mtaani walikuwa wanakuja, wao kazi yao ni kusafisha kwa ndimi zao vidonda, angalau wanavyojisikia vibaya, vidonda vya Lazaro. Lazaro akafa maskini, akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Lakini Lazaro na umaskini wake ule alikuwa na watoto. Je, wakati Lazaro anakufa, je, watoto wake wanaenda wapi? Mke wake atafanyeje? Kwa hiyo sawa, nimeokoka, niwe maskini. Ya, umaskini unaweza kuwa maskini lakini unalo agano la damu ya Yesu, utaenda mbinguni. Lakini kwa nini uishi maskini wakati ulitakiwa uishi tajiri? Haleluya. Unatakiwa uishi kama tajiri. Amini, amini, chukua hatua, chukua hatua. Utajiri ni fungu lako, chukua hatua. Acha kusema maadamu nimeokoka basi, Sikiliza. Akili ya umaskini haisumbuliwi na umaskini. Haisumbuliwi, yani ule umaskini haukusumbui. Haukusumbui. Huwezi kukosa usingizi unasema natokaje? Natokaje? Yaani unalala. Unaelewa? Na hauna chakula na unashinda. Watoto wako hawajaenda shule na una amani. Hausumbuki na chochote. Hauoni kwamba hii ni danger. Nasema umaskini na upigwe kwa jina la Yesu. Sikiliza. Umaskini ni roho ya mharibu. Umaskini ni roho ya mharibu. Nitasoma ile andiko la mwisho, muda wangu umeisha kabisa kabisa. Mithali 10:15. Mithali 10:15. Umefika? Soma.
Mali ya tajiri ndiyo ngome yake, ufukara wa maskini ndiyo umwangamizao.
Yeah. Naomba tusome wote sasa, ameshatuwekea pale.
Mali ya tajiri ndiyo ngome yake, ufukara wa maskini ndiyo umwangamizao.
Kwa hiyo hapa anataka kutuonyesha kwamba umaskini ni roho ya kuharibu. Very important. Nataka nisome hapa ili uione kwa lugha tofauti. Yeah. Ngoja nisome hapa usikie. Anasema wealth protects the rich, but poverty destroys the poor. Poverty, umaskini unamharibu maskini. Kwa sababu umaskini ukiwepo, unaweza ukashangaa kipindupindu ndio hicho. Juzi naye alikuwa anatuambia alikuwa anaharisha. Nakwambia. Yeah. Unajua ukipata kipindupindu unajua umekula kinyesi. Ndio maana yake. Usije ukajisifia sana. Unaweza ukafa. Yaani roho ya umaskini kazi yake ni kuharibu. Unaweza mkajikuta watu kwenye ndoa kinachowagombanisha ni kwa sababu hamna chakula. Yeah. Umeme umezimika. Hey, gwaride lake sio la mchezo. Unaelewa? Maji ni ya kuchota nyumba ya nane. Kwa sababu umaskini roho ya kuharibu, kazi yake ni kuharibu. Umaskini kwa pale kimkakati ili kuharibu. Bible inasema mwivi aji ila achinje, auwe na kuharibu. Sasa huyu mwivi tunamuita ni adui, eh? Lakini kuna huyu hapa umaskini, kazi yake naye ni hiyo hiyo, kazi yake ni kuharibu. Kwa umaskini hautaki kulelewa. Una mission, ukija una mission na hauna mission nzuri. Kama shetani hana mission nzuri, hana mission nzuri. Ukimwona shetani hata kama ni mdogo kama mjusi, shughuli yake unaijua. Lazima upige paka kichwa na miguu yote umetawanya, mkia umesambaratisha, ndio unaenda kulala. Ndio umaskini unatakiwa upigwe, kwa sababu ni roho ya kuharibu. Umaskini usiuchekee, usiuchekee. Umedhamiria kwenda kizazi hata kizazi. Bwana asifiwe. Kwa Ya umaskini hayafai. Kila umaskini lazima uhukumiwe, lazima uadhibiwe. Jesus. Na leo ndo tunaanza zoezi. Hey, haleluya. Umaskini na upigwe, uende kwake. Hapo sio kwake. Sina mahusiano na maskini, sina mkataba na maskini, sina ushirika na maskini, sielewani nao. Harufu yake ni mbaya kwangu, siutaki. Jesus, piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Na waona matajiri walioinuka, watu wanaona fursa, watu wa nafasi za juu, watu wenye amri juu ya mambo, watu wakisema watu wanasikia, watu wakisema watu wanafuata, watu wakisema watu hawadharau, watu wakisema watu hawaongei. Haya katarabasata heseke, na uona utajiri umekuja kwako kama nguvu ya kutofautisha na wanadamu. Neno la Mungu linasema, oh Jehova, kwamba nimewapa nguvu, nimewapa nguvu ya kuwa matajiri. Nimewapa nguvu. Mungu anatupa nguvu, Anatupa nguvu ya kuwa matajiri. Watu wengi wamezoea nguvu, ukisikia power, Power ni ya kuangusha tu watu, ya kuangusha tu watu, na kama uanguki tunakusukuma. Jesus. Ha, Jesus. Wamezoea power, lakini kuna power ya kufanya kuwa tajiri. My God. Power inatakiwa kuja ili maisha yabadilike kutoka maskini uwe tajiri. Acha power za kawaida hizi. Mtu anaanguka na hajawa chochote. Oh, hii power ikija hautaanguka, lakini utakuwa tajiri. Nataka useme umaskini kwa heri. Mwambie umaskini kwa heri. Nyanyuka uondoke. Leo sina uhalali wa kukaa na wewe. Ninakupinga kwa mapingo makubwa. Na kuchukia umasikini. Na kukataa. Leo nimevunja mkataba na wewe. Nina hukumu za milele juu yako. Hautakuja kwangu tena, wala kwa watoto wangu hautaonekana, wala kwenye nyumba yangu hautakaa. Wewe umasikini, potea kwenye maisha yangu. Achia moyo wangu, achia akili zangu, achia njia yangu, achia ofisi yangu, achia malango yangu, achia familia yangu, achia njia yangu. Anza kupambana na roho ya umaskini. Nataka uikatae, nataka uiadhibu, nataka uiondoe. Sijawaona watu waliokasirika, sijawaona watu wanaomaanisha, sijawaona watu wanaohatarisha maskini. Acha upotee wenyewe, acha uyeyuke wenyewe. Wewe roho ya maskini, ondoka. Wewe uliokuja ili uangamize maisha yangu, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakuharibu leo na kufanya kwa mazomeo. Pastor Mage.